Hey, mwanamume wa Mbeya kajaliwa kila kitu, kajaliwa weusi, nguvu, kilimo, mapenzi, vita, kila kitu mwanamke.
Ah. Ah. Mhm. Mwanaume wa Mbeya
Kwanza si huku kwetu zamani tulikuwa tunapigwa, wanaume wetu wanapigwa pigwa, tunasema wanaume ya Kizaramo sijui wana nguvu.
wanapigwa na nani? Walikuwa wanapigwa na nani sasa?
Sio na ukigombana hivyo Mchaga na ngumi wapi na wapi? Ndio watu wanadugu hao. Yaani kuna makabila ya kupiga na Mchaga anapigwa, Mzaramo anapigwa, Muhaya kazi ya maneno mengi na wanakokotwaga.
Ah.
Yaani huku wanaume kabisa ukamilika Mbeya, Dodoma, Mwanza, Singida, yani mji tutoka barabara huko nani Tarime huko, au ogea ikianzisha ugomvi.
Eh. Ah. Eh. Mm.
Hapo akiwa wenzangu na mimi.
Mhm.
Mmeangu aise, mimi sijazoea ugomvi. Mimi sijazoea ugomvi. Natoka Moshi nimetoka kuhesabiwa. Sitaki ugomvi. Awazalamu awe miangu, wewe sitaki wewe. Mwili wangu wa uchungu. Usiniponze mie nikaja kudhalilika.
Baba yake Sofia Mzaramo.
Mmekupigana sio sio kabisa.
Ah, baba yake Sofia sasa kupiga.
Watu wapigana siku hizi tuangana pesa. Tuja kupiga kutoa jino.
Kumbe anaogopa.
Wanaogopa mili yao kutoka mapengo. Lakini mtu wa Mbeya, mtu wa Mbeya ngumi ngumi, kwanza haogopi.
Eh. Anakukunguta vizuri.
Anaweza kanywa kile kiloba akakishika hivi mkono wake akautupa chini, yaani yule mbio kisa watu wa huko wengine huko. Yaani sisi tuko tunadhalika kisa sasa hivi.
Mm.
Mimi nina shemeji yangu nimetoka Mbeya Kyela huko.
Mm.
Kwanza ana miswali yake ile miguu miguu ya Karume, najua miswali ile.
Eh.
Ile miswali anavaga sana wanania mameneja ya mabaa.
Eh. Eh.
Wale wakubwa wakubwa na meneja kutaka vaa mswali si unaujua Tifa ile unakuta kama mjinzi umekolea blue. Au kama mjinzi wa mpauko mpauko anapenda kuvaa hizo nguo mameneja.
Eh. Kweli.
Mameneja baa ndio nguo zao hizo. Basi wanavaa wale watu wa Mbeya. Akipukuta ile mikalio pukwa, akishusha likono chini.
Eh.
Yule mbio.
Mzaramo kakimbia.
Wazamu anataka nguvu.